Likatokea lengine pia kwamba inayotegemea shetani atakwenda kukamata katika eneo lipi, kwa sababu ile ni laana ambayo mimi nimeishiriki, ambayo waliifanya wazazi wangu. Sasa vitu vya namna hiyo ni vitu ambavyo tumevifanya tukiwa tunaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alishamaliza ile kazi ya msalaba. Kwa hiyo hayo ni mambo tulienda kuyaokota sisi wenyewe, na katika kuyaokota hayo ndio tunaotakiwa kuyashughulikia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo ndio tunaotakiwa kufanya nini? Kuyashughulikia sisi wenyewe. Kama nilifanya hivyo, nikapeleka watoto wangu shule, nitubu, nitengeneze, na watoto wangu niwatubishe kwa kutumia, kwa kushiriki, na mimi nikikiri kosa hilo mbele yao, na kwa hiyo tunatubu ili dhambi hiyo tuweze kusamehewa. Na kama yule mtu niliyemwibia anapatikana na nikatubu mbele yake na nikakiri, kama nina uwezo wa kurudisha na nirudishe, na kama sina uwezo wa kurudisha nitafute msamaha kutoka kwake. Kuna mtu anaelewa nasema nini? Sasa hii sura ambayo tunayoiona sasa hapa ndio sura ambayo inayotengeneza kanisa linaloingia mbinguni. Tuache huo wokovu mwingine ambayo tunaofikiria wa kufunika. Katika Agano la Kale ilifunikwa na damu ya wanyama, lakini sasa Yesu alikuja kuondoa, ili mimi nitakapotubu na kutengeneza na upata ule msamaha. Sasa ziko toba ambazo natubu tu mbele za Mungu, lakini ziko toba ambazo lazima nimshirikishe yule ambaye niliyefanya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama hapatikani, na kile ambacho nilichukua, haijalishi ni kiwango, kama ni 1000, nitaipeleka kanisani kwenye madhabahu nikairudishe kwa Mungu kwa maelezo kwake kwamba Bwana, hii ni hela niliyoiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni hela niliyoiba. Sio kwamba utachukua tuje kwenye kikapu cha sadaka urudishe. Itolewe maelezo kwamba hii ni hela niliyoiba mahali fulani. Yamkini sikumbuki, labda sikumbuki ni mwaka gani, lakini niliiba kwa sababu hii na hakuna kinachofichika kwako. Nimetambua hilo. Sina jinsi ya kurejesha hii pesa kwa sababu sijui hata watu naona wapi, lakini nimeileta kwako. Yamkini kazi nilifanya zamani, ama labda ni mtu nilichukua, ama mwingine alikopeshwa, alikuwa na shida hiyo, mtoto anatakiwa kwenda shule akakopeshwa, nitarudisha mwisho wa mwezi, akaishia na ile hela, na yule mtu asionekane tena, ama amekufa. Mtu amekufa na wewe una pesa zake, alafu umeokoka, jehanamu unaenda. Jehanamu unaenda wapi? Unaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ndio dhambi ambazo tunatakiwa kuzishughulikia sisi wenyewe, kwa sababu hayo ni makopo yetu tuliyaokota barabarani, sio yale ya Adamu ambaye alimfanya Yesu mpaka akaja. Kwa sababu mpango wa Mungu wa wokovu aliuanza tangu wakati wa anguko, na alianza wakati wa anguko, wakati ambapo Hawa alimsikiliza shetani, sio wakati wenye dhambi wale wenye Mwanzo 6 walikuwa wanafanya dhambi. Wakati Mungu ameanza mpango wa wokovu, wenye dhambi wale walikuwa bado, shetani hajakamata ulimwengu. Immediately shetani aliposema na Hawa, ndio hapo mpango wa Mungu ulianzia. Kwa maana yake dhambi iliyolengwa ni hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile ambayo ilikuja, ile ambayo walikuja kufanya watu sasa, yalitokana na pando alilolipanda shetani sasa kwenye dunia hii, ambayo hayo sasa ni choice yangu mimi, ni maamuzi yangu mimi kuchukua lile tunda alilopanda shetani nile ama nisile. Kwa hiyo hilo ambalo nimelifanya mwenyewe, kwa sababu lile la kwanza nilishirikishwa. Na sasa ninataka nikuambie kanisa, hiyo ndiyo sababu tuliipata neema ya mara ya pili ya wokovu. Labda mtu amekuwa akijiuliza kwa nini shetani hakupata neema ya kusamehewa. Sisi tumeipata neema hiyo kwa sababu kusudio la Mungu la kumuumba mtu na agizo alilolitoa ni enendeni mkazaane, mkazae na mkaongezeke. Kwa hiyo mpango wa wokovu ulifanywa kwa sababu ya lile neno la kuongezeka. Kwa maana ni dhambi ambayo ilifanywa na watu wawili, ambayo ilikuwa inakumba watu wote watakaotoka kwenye kiuno na tumbo la Hawa. Kwa maana hiyo wale wote ambao wanaozaliwa wanaotokana na kiuno cha Adamu na tumbo la Hawa hawana hiyo hatia, kwa sababu hawakumsikiliza shetani wao. Aliyemsikiliza shetani ni Hawa, aliyemsikiliza shetani ni Adamu. Sasa kwa sababu hiyo, na mimi ndio nilisema waende wakaongezeke, sitabatilisha kauli yangu kwamba nafunga uzao. Bwana Bwana Yesu asifiwe sana. Sitabatilisha na sitafunga, ila nitaandaa mpango ambao utawarejesha ule uzao mikononi mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo uzao unarudi mikononi mwake Mungu kwa sababu ya ile dhambi ya asili ambayo ilifanywa, ili sisi sasa tumeipata hiyo neema ya kuweza kuishi. Sasa chochote ambacho kimefanywa na sisi ama mimi ama wazazi wangu ama nani, kinanihusu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinanihusu. Kinanihusu. Na ndio maana aligharikisha wakati ule wa gharika. Angeweza kusema kwamba nimeandaa mpango wa kuwarejesha. Kwa hiyo na hawa wacha niwaspare, niwape nafasi, watakutana na hilo. Lakini aligharikisha kwa sababu walioyafanya ni yale yatokanayo na yale ambayo ndio matunda sasa shetani ameyapanda baada ya Hawa kumsikiliza shetani. Haleluya. So matokeo ni mengi na vitu ni vingi. Kwa hiyo tumeona huyo labda amekopa ama alikuwa anafanya biashara anadhulumu watu, wanaingia biashara na mwenzake, alafu kisha anamrusha mwenzake. Hatutakiwi kwenda kwenye kona kona. Nimekukosea Emmanuel, Emmanuel nimekukosea. Wakati fulani nilisema na wewe nikakufokea, nikasikia hukumu ndani ya moyo wangu, naomba unisamehe. Hiyo ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale nimefunguliwa, pale nimekuwa huru. Lakini kienda tu kwamba unajua kuna wakati mwingine watu tunazungumza tu tunasema, alafu tunajikuta tumeteleza. Alafu toba gani hii? Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu naenda mbele za Mungu namwambia Mungu nisamehe. Roho Mungu ndio anakushutumu. Mungu nisamehe, nisamehe. Nilisema na Mungu vibaya, nikasema na hivi. Hakuna toba ya namna hiyo na hakuna msamaha unaotokea mahali hapa. Sasa hayo ndiyo mambo ambayo twatakiwa sisi kuyafanyia kazi. Na hayo ndiyo yanayompa shetani kutuongoza kwa remote control. Biashara nimefanya, nimedhulumu watu, nimeibia watu pesa, hata change nimerudisha vibaya, ama mimi nimeenda kununua vitu, nimechukua pesa za watu, nimerudishiwa pesa nyingi, na kuja simama madhabahuni nasema kwamba nilikuwa nina shida, nilikuwa sina chakula, nilikuwa nina hela maharage peke yake, sina hela ya mafuta, sina hela ya nini, lakini Mungu akanitendea. Alikutendea kwa kuchukua chenchi ya watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo sio ushuhuda, na hizo ndio shuhuda nyingi ambazo watu wako nazo. Kila shuhuda mtu unayesimama kwenye madhabahu ukisema, lazima uhakikishe kwamba umebeba unyoofu wa moyo na umebeba straight sawa sawa na usahihi wa kimungu. Haleluya. Tusimsingizie Mungu kwa shuhuda ambazo hazina PO box. Kwa hiyo tuna mambo mengi ambayo ya kuyaweka sawa. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye amekabiliana na haya, nimesema habari ya uzazi, ya wazazi, nimesema habari ya sisi pia, mengine yanatuhusu sisi wenyewe. Na mengine unakuta kwamba nakuta mimi naweza nikawa kwa mfano, neema Mungu tosha. Tunavaa. Mimi si nimevaa hii nguo. Hii ni nguo na tunajua chanzo cha nguo ni manyoya, si ndio? Ni manyoya, ngozi. Manyoya, pamba, manyoya ama ngozi. Haya. Mungu alitengeneza asili. Wanyama hao watuhudumie, kwa maana mavazi yatatoka hapo. Ndio maana hata wakati Adamu na Hawa walipokosea walijikuta wako uchi, kwa maana lile vazi la utukufu ambalo walikuwa wanalivaa liliondoka. Wakaanza kutafuta majani, walianza kutafuta usaidizi katika uumbaji wa Mungu ili iweze kuwasaidia, lakini hawakuweza kusaidika. Lakini Mungu alipowaona uchi wao, akawaona ni watupu, akawaona hawana kitu, ndio Mungu alienda akachinja mnyama. Kachinja mnyama, ndiposa akachukua ngozi akawavika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana hiyo ndio asili. Sasa mimi sikwambii nenda kachukue ngozi mkachinje mnyama uvae, ukiweza kavae, lakini sijakwambia ufanye hivyo. Natoa historia. Natoa historia. Nataka kukueleza, kuonyesha ni vitu gani ambavyo tunatakiwa kuvishughulikia. Kwamba sasa toka ilipotoka pale kwenye ngozi mpaka ikaje ikamfikia Helena huyu kavaa nguo hii. Hii nguo mpaka naivaa imepita kwenye mikondo mingi. Mkondo wa kwanza ni yule ambaye alibadilisha ngozi ama alibadilisha manyoya ama alibadilisha sufi ikawa kitambaa. Haya, alifanya. Hatua ya pili ni yule aliyebadilisha kitambaa Akakisawazisha na kukitengeneza mpaka likawa vazi. Yaani linaweza, yani nikisema kwa sababu inapokuwa ni manyoya ama sijui ni nini, sufi ama nini, huwezi kukuta hizi print. Haya maua tunavaa, huyu ukienda huku unaona brown, ukienda kule unaona nyeupe, ukienda hivi unaona, hakuna, haikuwa hivyo kwamba ile ni kitu plain, iko tu hivyo. Kwa hiyo sasa kuna yule anayeitoa katika sura hiyo, alama hiyo, mpaka anaiingiza kwenye alama mpaka maua yanaonekana. Ndio maana mtu anaweza akatofautisha kwamba nataka hii, nataka hii. Ndio mtu unaanza kuchagua kwamba mimi nataka kitambaa hii, nataka kitambaa hii. Inapendeza nini? Macho. Inatoka kwa huyo sasa. Huyo ni watatu eh. Kuna yule aliyetokana na mnyama aliyekwenda kwanza, kuna yule aliyelima sufi, huyo ni mkulima. Kuna yule anayefuga mnyama akatoa chinja, akatoa ngozi. Huyo anayefuga mnyama akatoa nini? Manyoya. Haya, ni mtu wa kwanza huyo. Akatoka kwa huyo, yule akaitengeneza kutoka ngozi kwenye kitambaa, wa pili. Watatu akaitoa kwenye kitambaa plain kuiwekea flavors, yani maua na makorokoro yote, mistari mistari, sijui makorokoro gani. Ikatoka kwa huyo sasa ikaenda kupita kwa yule ambaye anaifanya ile nguo iweze kuwa na muonekano wa kukaa ndani ya mwili wa mtu. Imepita kwa watu watano, na hao watu watano wote ukiangalia chanzo cha nguo hii imetokana na asili ya Mungu, haina shida. Kwa sababu si ni nini? Ni mnyama, imetokana na mnyama na imetokana na mmea. Tukizungumza sufi, sufi imetokana na mmea, ni asili ya Mungu. Haya, tukizungumza mnyama imetokana na ngozi imetokana na mnyama, manyoya imetokana na mnyama kwa asili ya kimungu. Lakini sasa tangu ilipotoka hapo katika uasilia huo mpaka ikanifikia mimi ambaye ndio naye kwenda kuvaa katika mikono ambayo iliyopita, hapo ndipo shetani anapocheza nako. Na hayo ndiyo maeneo ambapo shetani anakamata nao watu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta hata alama kwenye nguo kama hii imebeba print, kama hauko mwangalifu ukabeba alama ya shetani humu ndani. So sio kila maua mazuri unayoyaona yanapendeza yanafaa kuvaliwa. Yako mambo mengine, kuna vitu vingine ukivichunguza sana unakutana na sura fulani. Usiangalie tu maua ukanunua. Na sikwambii kavae nguo ya rangi moja, sikwambii kavae nguo ya mstari mstari tu kwa sababu ndo haina flavors hizi. Mpaka uanze kwenda hivi, uanze kuangalia mpaka nipate nione hili ua hili limechorachora hivi, napata sura gani hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukiangalia hayo yote, kuna mahali shetani alianzia akijua anamlenga nani. Yule aliyeweka print kwenye maua, shetani alianza naye. Kwa hiyo kuanzia hapo ndio uharibifu ulianzia kwenye mavazi na kwenye nguo. Ikatoka hapo, shetani anajua kabisa anayekwenda kuvaa nguo hii si ni kitambaa amenunua dukani, lakini tayari amebeba chapa yangu na amebeba alama yangu, kwa sababu atakapoivaa amenivaa mimi. Kwa nini? Nimeweka alama yangu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, inatoka kwa huyo tena, inakuja kuingia kwa mwingine tena wa pili. Mwingine wa pili naye anakuja ni hao mafashionista wenye fashion. Jamani, sijawaambia msivae nguo zenu za fashion, vaeni mnavyotaka, lakini neema Mungu na iwatoshe huko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kuna hao mafashionista. Mafashionista wote fashion wanazozikamata ni kutoka wapi? Kuzimu. Kwa hiyo kila fashion wanazotoa ni mapepo walitengeneza kwenye viwanda vyao, wakashona, ndiko wanakotoka nayo, ndio tunaletewa hizo flavor tuweze kuzivaa. Iwe sisemi fashion mkaanga wanaume mkaniangalia mkasema ni wanawake, na wanaume pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wanaume, yani ikizungumzia mavazi ya mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo unakuta kwamba katika eneo hilo shetani tena ameenda akakamata, akatengeneza ya kwake kule, akatoa, na akishatoa kila mmoja akitazama, kila mmoja akitazama anaona ni nzuri, inapendeza. Kila kitu kinachotoka kwa shetani kikipita kwenye macho yako lazima utaona kama alivyoona Hawa. Aliona nini? Imependeza, inafaa kwa macho. Yani alirembesha kiasi ambacho inafaa. Kwa hiyo chochote ambacho amekitengenezea kazi shetani kikifika kwenye macho yako lazima utakitamani. Ndio maana kile ambacho hakina kijabeba alama yote ya shetani, watu wanaweza wakiacha kwa wana shughuli nacho. Kwa nini? Hakijabeba mvuto, kwa sababu ameweka mvuto ndani ya hivyo vitu, kama alivyoweka mvuto kwa Hawa akapata ushawishi wa kula lile tunda. Imetoka kwa huyo fashionista, ametengeneza, watu wameweza kushona. Haya, Imetoka kwake, inakuja sasa ni mimi. Mimi ndio sasa naenda mwenyewe. Nimeokota nini? Nimeenda kufuata kopo mwenyewe kuliokota. Nimeenda dukani mimi, nimechagua kitambaa mimi, nimepeleka kwa fundi mimi, nimechagua mshono mimi. Alafu nataka Yesu aje akakuondolee hili. Haondoi. Ni mimi ndo natakiwa niondoe, kwa sababu ni mimi ndo nilienda kuokota. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama nimeeleweka hapo. Ehe. Kwa hiyo sasa ni vitu ambavyo natakiwa kuwa makini na kuwa mwangalifu katika hayo, kwa sababu hayo ndio mambo ambayo natakiwa kuyafanya mimi. Mimi ndio niyashughulikie, sio Yesu. Katika kila kitu ambacho shetani alipanda, alichoweka katika dunia hii, ambacho kinawakamata watu nafsi zao, ni mtu mwenyewe ndiyo anayetakiwa kukiondoa mwenyewe. Yesu alihusika na kile ambacho lilikuwa ni pando la Mungu ambalo shetani alikuja kumshawishi Hawa ili kuweza kulichukua, lakini lile ambalo linatokana na pando yake, na ukija ukiangalia ni mapando yake shetani ndiyo unakuta tunayashabikia hapa duniani kwa asilimia kubwa. Chochote ambacho sio pando la shetani utasikia hili limepitwa na wakati, hili halifai. Kwa nini? Kwa sababu halina attraction, halina ushawishi ndani yake. Kwa sababu chochote ambacho shetani ametengeneza ama amefanya, kuna mbegu ya ushawishi ndani ya hicho kitu, na hiyo mbegu ya ushawishi imewekwa kwa ajili ya kunasa. Na kwa sababu imewekwa kwa ajili ya kunasa, mimi ninapokichukua kile kitu nikawa nacho ama nikakivaa, mimi nimekuwa wakala wa shetani wa kuwashawishi watu wengine kupitia mbegu ambayo iliyopandwa ndani yangu, kupitia kile ambacho nilichokichukua nikakivaa. Sio kama kuna mtu anaelewa nasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu itutoshe katika kuyafahamu hayo, na neema ya Mungu itutoshe katika kuyajua hayo, na neema ya Mungu itutoshe katika kuyatendea kazi. Ndio maana leo naona kwamba watu wengi tunakuwa wagumu kuelewa lugha ya Mungu tukiwa ndani ya wokovu. Inakuwa ni ngumu sana kuielewa lugha ya Mungu tukiwa ndani ya wokovu, kwa sababu tumejaa mbegu za shetani ndani yetu, ambayo hata siku moja haiwezi kumsikia Mungu na aidha kumuona. Ndio kile ambacho tunaona kwamba baada ya ule uharibifu uliotokewa pale mwanzo wa kushawishiwa kwa Hawa na Adamu wakala lile tunda, ndio tunaona kwamba ule uovu uliokithiri ulifunika ule uwepo wa Mungu, ulifunika kila kitu kilicho cha Mungu, kwa sababu ule uovu uliokuwa umekithiri ulitokana na zile mbegu ambazo adui alizipanda baada ya anguko. Sasa zile mbegu zilivyokuwa zinaota, ndivyo ambavyo watu walipokuwa wanazaliana walikuwa wanaishi katika hayo. Ndio maana walikuwa wanayaona, yani kwa sababu walikuwa wanayaona, ndio maana wakawa ndio wanayaishi, ndio maana wakawa wanayachukua, ndio maana wakawa wanayatendea kazi. Kwa nini? Ile mbegu ya Mungu ilishafunikwa, haifai, haijulikani na haiwezi kutenda kazi tena, kwa sababu tayari mtazamo wa mwanadamu katika kuona na kutazama vitu umebadilishwa. Kwa hiyo sio kwa namna ya kimungu tena, bali ni kwa namna ya kishetani. Ndio maana leo tunaona kabisa naweza nikaokoka, nikanena kwa lugha sana na nikahubiri, nikafanya mambo makubwa na nini, lakini kumsikia, kumwelewa Mungu katika yale mapenzi yake kwangu inakuwa ngumu, tena nakuwa mbishi. Ni mbishi kwa sababu nimebeba mbegu za shetani. Mimi ni wakala wa shetani, kwa hiyo siwezi kuwa tena wakala wa Mungu. Ili niwe wakala wa Mungu, lazima ile mbegu ya shetani aliyoipanda kupitia chochote ambacho nilicho nacho iwe imeachana na mimi. Yesu kama naeleweka nasema nini? Na ndiyo maana nikiwa hata kanisani ni mtumishi wa Mungu, nitahubiri, nitafanya kila kitu, lakini wale nitakaokuwa nawahubiria watakuwa wananitazama mimi na wataenda kufanya ninayoyafanya mimi, watavaa ninavyovaa mimi, wataishi ninavyoishi mimi, kwa sababu ndio hayo wanaoyaona. Na katika kila hicho ambacho wanachokiona kwangu, Kimebeba mbegu ya shetani. Na ndio maana utakuta kwamba mwangalie kiongozi wa kanisa, nendeni kwenye makanisa mkaone, na mmetoka huko mnayajua. Mwangalie kiongozi wa kanisa alivyo, ndivyo utaona kondoo wake walivyo walioko chini yake. Kama ni kwenye maneno, watakuwa wamebeba mbegu hiyo. Kama ni kwenye mavazi, na kila mmoja anataka aonekane, mtumishi wetu yuko hivi, na kila mmoja anang'ang'ana, kila mmoja anang'ang'ana. Mtumishi wetu yuko hivi, kila mmoja. Niliona wakati Bibi Joshua yuko hai, wale yeye ana shati zake anavaga, anatoa nje, ana staili zake, alikuwa na staili zake. Na kila mmoja alikuwa anaingizwa kuwa mtumishi pale. Naye akaanza kunyoa kama nani? Akaanza kushona suruali kama zile za kwake. Zimekama kama bell bottom fulani. Na kuvaa shati kama hizo. Zimewekwa hapa rangi nyingine na kadhalika na kadhalika, alafu anatoa nje. Hakushika maneno aliyokuwa anayasema, bali alishika mbegu. Aliondoka na mbegu iliyokuwa ndani yake, ndio akaenda kuitendea kazi. Ndio maana watu watakaa ndani ya kanisa, watahubiriwa. Mimi nitahubiri habari ya utakatifu, hawatashika ule utakatifu, wataenda kuiga mimi. Lile neno hawezi kulitendea kazi kwa sababu halina uhai ndani yangu. Kilicho na uhai ndani yangu ni kile kinachotokana na mbegu. Sio kama naeleweka? Mbegu inayotokana na yale ambayo nimetoka kuyasema. Sasa ni vitu vilivyojificha ambavyo hatuvioni na hatuvifahamu, na vinatafuna kanisa na vinapeleka kanisa jehanamu, na watu hatuchui, na mtu anabaki kuuliza kwani inakosa gani, kwani inakosa gani, kwani inakosa gani? Nimekupa kwa sehemu ndogo sana kwa undani wake, nimekupeleka mpaka kwenye mavazi. Hebu tuende kwenye Mathayo sura ile ya 3 ili nihame hapa. Sura ya 3 mstari wa kwanza anasema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika ya Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Naye Yohana mwenyewe alikuwa na vazi lake la singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na chakula chake kilikuwa nzige na asali wa mwitu. Ulishawahi kujiuliza kwa nini Yohana alikuwa anakula asali? Ulishawahi kujiuliza kwa nini Yohana alikuwa anavaa hiyo wanaita sijui ni nini, ni ngozi, singa, whatever wanaita? Ni hichi nimekufundisha leo. Hiyo ni siri ambayo watu wengi tumekuwa hatuijui. Kwa wale ambao tuko darasani, kwa wanafunzi wa darasa wa chuo, niliwafundisha nikawaambia ni namna gani kazi kubwa ambayo Yohana aliifanya. Na Biblia inamtamka kwamba hakuna mtumishi mkubwa kama Yohana. Ukubwa wake tukasema kwamba unatokana na yeye kuibeba agano la kale kuiunganisha. Yaani ndio alikuwa aliivuta agano la kale kuiunganisha na agano jipya lilokuwa linaanza. Yaani yeye ndio alikuwa mwanzilishi wa agano jipya. Ili ifunuliwe agano jipya, yeye ndio alihusika. Na huo ndio ukuu wa utumishi wake. Na hiyo kazi ilikuwa ni nzito sana, kama kazi ya mitume ilivyokuwa nzito. Kazi ya mitume nayo ilikuwa ni nzito, kuvuta ile asili ya Mungu ya uungu katika kile ambacho Yesu alikuja kukifunua hapa duniani, kuhakikisha kinaingia ndani ya mwanadamu. Hicho nacho kilikuwa ni kipengele ambacho kimebeba ugumu na uzito. Kazi nyingine ambayo ilikuwa ni ngumu ni ile ya Musa katika taifa la Israeli kudemonstrate ile asili ya Mungu, mwanzo wa uumbaji wake, kila alichokuwa amekusudia kwa mwanadamu. Hata mwanadamu alipokuja kupotea, anarudije mikononi mwa Mungu? Musa. Sasa angalia hizi huduma tatu za hawa watu watatu zilikuwa ngumu namna gani? Musa kwake ilikuwa ngumu kwa sababu kuna kitu alikuwa anaunganisha. Yohana Mbatizaji ilikuwa ngumu kwa sababu kulikuwa na kitu anaunganisha. Na hawa mitume nao ilikuwa ngumu kwa sababu kuna kitu alikuwa anaunganisha. Sasa huyu Yohana Mbatizaji tunaona mavazi yake yalikuwa ni mavazi ya namna gani? Ni kwa nini hakuachwa tu akavaa nguo ya kawaida? Ilitakiwa arudi kwenye asili. Sio kama naeleweka nasema nini? Ehe. Alikuwa anarudisha asili ya Mungu kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini hakula tu akasema na yeye wewe na chips, nataka chips mayai hapa? Ha, nani atoa mfano? Na chips mayai 2000. Hakula.
Biblia imetuambia chakula chake kilikuwa ni nini? Asali. Asali inayotokana na asilia ya mnyama. Chakula ambacho hakijapita mahali popote kikawa processed. Hakijapita mahali popote kikapokea uajenti wa shetani. Hakijapita mahali popote kikapokea mbegu ya shetani. Kwa sababu asingeweza, ingeua na Kristo Yesu asingeweza. Sio kama naeleweka? Ehe. Sasa na sisi ili basi tunataka kuingia mbinguni, lazima tunataka ama hatutaki. Anayetaka kunisikiliza nisikilize, asiyetaka anaweza kaacha tu. Atakayetaka kufanya afanye, asiyetaka anaweza kaacha tu. Kwa sababu mwisho wa siku maamuzi ni ya kwangu na wewe ni ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukasema kwamba kuishi kwangu leo ni kwamba nafanya maamuzi ya kuishi kwangu kesho. Kwa yale nitakayoyafanya leo ndio yatakayokuwa yanatengeneza mazingira yangu ya kesho yangu, kwamba inakwenda kuwa vipi na nitaenda kuishi wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukiangalia katika kitabu kile cha Ufunuo, nije nielezee haya. Ufunuo 21. Ufunuo 21 mstari ule wa Ufunuo wa mstari wa 17, sorry, Ufunuo 21 mstari wa 26, 27, mstari wa 27. Biblia inasema, basi nianze tu mstari wa 23. Na mji ule hauhitaji jua wala mwezi kuuangaza, kwa maana utukufu wa Mungu huutia nuru, na taa yake ni mwana-kondoo. Na mataifa watatembea katika nuru yake, na wafalme wa nchi huleta utukufu wao ndani yake. Na milango yake haitafungwa kamwe mchana, kwa maana humo hamna usiku. Nao wataleta utukufu na heshima na mataifa ndani, na heshima ya mataifa ndani yake, na ndani yake hakitaingia kamwe kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, bali wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Anasema kamwe hakitaingia chochote kilicho kinyonge. Kinyonge ni nini? Tunapozungumzia kinyonge, kinyonge ni kitu gani? Kinyonge, kitu kinyonge ni kitu ambacho ama ni kitu chochote kile ambacho kimepungua standard, kiwango chochote kilichopungua kiwango. Sasa hapa amesema hakitaingia kilicho kinyonge. Kwa maana yake ni kwamba kuna kiwango kilichowekwa, kuna kiwango cha ufalme, na kiwango cha ufalme amekiweka yeye na sio mimi na sio mchungaji awaye yoyote, wala askofu awaye yoyote, wala mtumishi wa Mungu awaye yoyote, wala mtume awaye yoyote, wala nabii awaye yoyote, wala kwa jina lolote la kiutumishi. Hakuna aliye ama anaye ama anayeweza kuweka kiwango cha ufalme. Sasa akisema hakuna kinyonge, ina maana chochote ambacho hakijaweza kufikia kile kiwango cha ufalme Hakiwezi kuingia mbinguni. Sasa akisema chochote kinyonge chochote, ina maana kwamba sio mtu mnyonge. Nini kiko ndani ya mtu huyu? Hicho ndio kinatakiwa kiwe sio kinyonge. Na nini kiko ndani yangu kinapokuwa kinyonge, kimeshuka kiwango cha ufalme wa Mungu, siwezi kuingia. Maana sio mimi kwa sababu nimeokoka nitaingia. Ni nini kiko ndani yangu ndiyo kitakachoniwezesha mimi kuweza kuingia ndani. Kwa nini? Kwa sababu mimi kama mtu niliyeumbwa, dhambi yangu ya asili ilishaondolewa. Kwa hiyo mbele za Mungu sihesabiwi hiyo hatia, ila kwa yale ambayo niliyoyaokota mimi nikayaweka ndani yangu, hatia yangu itakuwa katika hayo, na hayo ndiyo hayo yanayosemekana ama yanayosemwa hapo vinyonge, kwa maana ni kinyonge. Nimebeba nini cha shetani? Sasa mtu asije akakudanganya na injili iwayo yoyote, akakwambia kwa sababu umeokoka, siku ile uliokoka mbinguni unaingia. Ninakwambia unaweza ukaishi miaka 30 ndani ya wokovu na mbingu tukakosa kuingia. Ninalia mbele za Mungu siku zote kwa ajili ya hichi kitu, si kwangu tu, si kwa watoto wangu, si kwa ndugu zangu, si kwa watu wa kanisa, si kwa mtu yoyote akisema ameokoka, picha mimi napeleka hapo kwanza. Na hapo unapoipeleka picha ndipo unapokutana sasa na vinyonge vilivyoko ndani ya mtu. Na ndio tunazungumzia ama tunajifunza kuhusiana na kugharamia wokovu wangu. Hiyo ndio gharama ninayotakiwa kuilipa kwenye wokovu wangu. Na gharamikiaje wokovu wangu? Nina uwezo wa kununua mafuta ya kujipaka kwenye mwili unaoenda kaburini, unaorudi kwenye udongo. Tumehubiriwa asubuhi hapa, tunaenda hatuendi na kitu chochote. Hata ukiwa na pesa milioni 100 utaondoka, utaziacha. Utaachia watu wakora wanagombana nazo, wanapigania. Watoto wako walikuwa wazuri na kuheshimu na kupigia magoti, ukifa tu wanageuka kuwa wakora wote, wanaanza kunyang'anyana ile pesa, wanaanza kunyang'anyana ile mali, yeye ya kwangu, yeye ya kwangu, yeye. Wale walikuwa wazuri, hatueni na kitu. Lakini kuna mtu anaweza akamaliza pesa. Niliona miwani hizi sunglasses za jua hizi, nikaona sasa hivi ukiingia kwenye simu yani unalazimishwa kuona hata vitu ambavyo hata hutaki. Mimi napita hapo nikikemea tu kwa sababu sasa ukishafungua ili uende ukaweke password na kuja picha fulani hapo na huwezi kupita. Basi nasema tu kwa damu ya Yesu napita. Nikaona miwani sunglasses imewekwa hapo, imeadvertisiwa na pesa yake imewekwa paundi 2000 sijui na mia ngapi. Sasa paundi 2000 ni milioni 4, karibu milioni 5. Sasa nikasema miwani ya jua milioni 5. Lakini sio kwamba watu wanunue, wananunua. Hao wanaoitwa macelebrity, wanaoitwa wenye viwango vyao vya aina fulani vya hapa duniani wananunua. Maana pesa walizopewa na shetani za matumizi yake yeye, shetani ni kwa ajili ya matumizi yake. Kwa hiyo na yeye anawapa pesa alafu anawatengenezea nini wafanyie nazo kazi. Kwa hiyo anawapa, anawatengenezea miwani hiyo. Miwani ukienda barabarani utaikuta shilingi 5,000. Kama ni kuziba tu jua. Lakini unaambiwa ni milioni 5. Lakini mtu ana uwezo. Sasa hiyo ni miwani, sio kwamba inaficha hata na mwili. Ni kwenye macho tu, ambaye anaweza avae ama asivae, labda kama ana matatizo. Anaweza akatoa pesa nyingi hivyo. Anaweza, sijasema mimi siko hapa kufungia watu wasitumie pesa zao jamani, mnisamee, mimi nafundisha. Na nataka kuonyesha gharama ya wokovu namna ya kuilipa. Anaweza akatumia gharama kubwa kununua nguo. Mtu anasema kwamba kitambaa hiki tena kinauzwa 150,000. Hichi ndio nikivaa nikitokea mahali fulani kila mtu atajua mimi ni expensive. Sawa. Kwa gharama hiyo hiyo ambayo unaofanyia mwili, na hiyo kwa kiwango hicho hicho basi unafanyia gharama ya wokovu wako. Kama Mungu amenibariki na nivae basi, lakini pia nikishafanya na kazi yake pia. Na nivae basi hiyo ya 150,000.
Lakini je, gharama ya wokovu wangu nailipaje? Kila dakika, kila nukta, kila sekunde. Kumbe katika nguo hiyo, kitendo cha mimi kuvaa ile nguo, nishashona nishavaa. Kitendo cha mimi kuvaa ile nguo tu, nikijiangalia tu kwenye kioo tayari mbegu ya shetani tayari. Nasema leo nikiingia kila mmoja atajua tayari nimeisha. Mpaka naondoka ndani ya nyumba nifike ninakokwenda, nikutane na watu. Ile nikiingia tu mlangoni, jamani, mimi ndo natembea kwenye si show ya kuzimu. Naona kama macho ya kila mtu anasema kwamba Helen ndio mwenyewe leo. Helen ndio amevaa leo. Yaani naona kama kila macho ya kila mtu ananiangalia, kiburi cha uzima. Lakini mimi huyu huyu sina uwezo wa kugharamia wokovu wangu hata mbele za Mungu nikaonekana nafaa. Sina. Si kwa maombi, si kwa kutendea kazi neno, si kwa kumtumikia, si kwa wema wowote ambao naoweza kuutenda. Hata Bwana akasema, tazama yuko mtoto wangu mahali fulani. Yeye anajivunia kwa nani? Kwa shetani. Huyo huyo ambaye anayenipa mimi vya kwake, ndio Mungu anaweza kujivuna kwake. Pamoja na kwamba ulimpa nguo ya 150,000, pamoja na kwamba amevaa nguo ya 150,000, ulifikiri atapata kiburi, mwanangu ameshapona katika hili. Angalia, pamoja na kwamba hilo amevaa, lakini angalia haya nayo yafanya. Anaenda kujivunia kwa shetani. Lazima kulipia gharama ya wokovu tunaoishi. Mtu asikwambie kwamba ndani ya Yesu ni tambarare. Hakuna tambarare. Tuna milima tunayoipanda katika kugharamia wokovu wetu, katika yale tunayotakiwa kuyaishi, kila itwapo leo na ikasomeke vyema mbele za Mungu. Yaani kila inayoitwa leo tukapate tiki, kwa maana ikasomeke vyema mbele za Mungu. Maana yake hakuna garantii ya kwamba leo na kesho itakuwepo. Tumeiona leo ni kwa neema na tutaiona kesho kwa neema. Wacha leo isomeke mbele zake Mungu vyema kwa kugharamikia wokovu wangu. Sasa mtu asije akakudanganya ya kwamba kwa sababu umeokoka kwa hiyo unaenda mbinguni. Hakuna, futa hicho kitu kabisa. Una gharama ya kulipa. Yesu alilipa gharama ya kukutoa kwenye msingi mbovu kuingiza katika msingi ulio mwema. Baada ya kukaa katika msingi ule, sasa ondoa kila takataka za shetani ambazo ulibeba barabarani, maana hazitakiwi huko. Na hizo ndo zimekuwa sindano zinatudunga dunga. Kila nikikaa nikiangalia, nasema jamani, leo nilikuwa nikivaa wigi naonekana tena, mbona naonekana hivi tena? Roho inaanza kutamani tena. Unataka ukisha kaa pale, kile utakachokiona kiwe ni masikitiko kwako. Kile utakayemuona anafanya yale ulikuwa ukiyafanya zamani, iwe ni huzuni kwako. Ndipo utakapoweza kuwatoa wengine huko ulikokuwa wewe. Lakini leo imekuwa ngumu kuwatoa kwa sababu na sisi bado twajiangalia, tunasema jamani, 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 jamani. Hebu ngoja nijikumbushie kidogo. Unaenda kutafuta kitu kinafanana fanana. Hapo ni ameanza shetani kidogo tu, ameanza kutune channel yako vizuri, ili kisha kaa vizuri. Inaonyesha mchanga. Simshaona TV zile za zamani kwa tunapaka watu wanazipiga piga hivi. Inaonyesha picha lakini mchanga mchanga. Mtu anaenda kuzungusha antena. Hapo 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 hapo. Simshaona zamani. Mimi nilikuwa mja TV za zamani, black and white. Hapo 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 hapo. Antena imekaa vizuri. Mara watu wanaonekana wanaenda hivi. Unaonekana hivyo kwa shetani. Anatengeneza channel yako ikae vizuri. Akikupata vizuri, umesimama vizuri, anaanza polepole. Unaanza kuona tu vile vitu vya zamani vinaanza kama vile kuleta sura fulani kwako, kwamba unaanza kuona kama vile haina shida, inawezekana hii ikawa haina shida sana ikiwa hivi. Unaanza kutengeneza kile ambacho unafikiria wewe Kwamba ndio kinaweza kikawa sawa na sahihi, lakini kwa akili, kwa idea itokayo kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia inasema katika Ufunuo ya kwamba hakuna kinyonge kitakachoingia, hamna na kamwe hakitaingia. Sasa gharama ambayo tunaotakiwa kuitendea kazi wokovu kila iitwapo leo ni kuhakikisha kila kinyonge hakipati nafasi ya kuingia, na kile ambacho tayari kiko ndani kuhakikisha kwamba nashughulika nacho na kukiondoa. Kuna vile ambavyo vinaweza vikachukua ni muda mrefu, vinaweza vikafanya kwa muda mrefu, yani inategemea mtu uliingia hapo kwa kiwango gani ama ulikaa ndani ya hicho kitu kwa muda gani, lakini kwa sababu hizo ni kwamba lazima hiyo hali iweze kuondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumeona kwamba matokeo ya laana hiyo, nimejaribu kuelezea yanayonihusu mimi na yanayohusu yale kushirikishwa na wazazi na mengine yale ambayo tunayoyafanya kwa sehemu ndogo. Matokeo ya laana hiyo, maana hiyo ni laana ambayo mtu anakuwa anaishi. Kwa wale ambaye labda walisomeshwa ama walilishwa, walikula, walivalishwa, hivyo ni kwamba utakutana na shida zisizo na ukomo, maana zisizoisha. Utakuwa na maisha ambayo yatakuwa ni ya shida. Kwa hiyo kuna watu ambaye tunaishi katika aina fulani ya maisha lakini bila kujua chanzo chake ni nini. Na wako watu ambao wameshakimbia kimbia huku na kule kutafuta maombi na pia kutokuweza kupata hafueni katika hali hiyo, kwa sababu kuna chanzo chake kiko mahali fulani. Ama utapata kazi lakini haitadumu, hiyo nilisema. Utakuwa mtu wa kufukuzwa kazi bila sababu. Unapata kazi, una bahati ya kuipata. Unasikia huyu tena ana bahati kani, lakini hakai kwenye kazi. Sijui ana shida gani, sijui ana mkosi gani. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo vingine unakuta vimefanyika. Ama biashara yako itakuwa haisimami, kwamba wewe ulikula ama ulitunzwa kwa hela za dhuluma, ama ulichukua pesa za mtu za dhuluma, ulidhulumu watu, ulifanya biashara na mtu ukamnyang'anya hela, ukaiba, haukuwa mwaminifu. Mathalan mlifanya wewe ukapewa kusimamia, lakini ukawa sio mwaminifu, ukaenda kuanzisha biashara nyingine, itatafuna hiyo hela, itatafuna hiyo biashara nyingine ambayo ulikwenda kuanzisha ambayo haitokani na uaminifu, hadi utakaporudisha hizo pesa na kurudi kwa huyo mtu ambaye ulimdhulumu ukaomba msamaha. Yaani kwa maana yake ni kwamba nimejifungia mimi mlango wangu mwenyewe, na nilipojifungia komeo akaweka yule ndiye mdhulumu. Kwa hiyo mpaka nitakaporudi kwake ndio atakayeweza kunifungua katika eneo hilo. Kwa maana kumuomba tu msamaha tayari unakuwa umefunguliwa. Kwa hiyo kilio, kwa sababu kilio cha yule uliyemdhulumu ama aliyedhulumiwa na kinaathiri maisha yangu mimi leo, ama kitaendelea kuathiri maisha yangu, ama kitaathiri maisha ya watoto wangu. Kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nakuwa nimekuwa mshiriki wa uovu bila kutenda, kwamba aliyetenda uovu huo wa kudhulumu ni baba yangu, ni mama yangu, ni mume wangu, ni hivyo ama ni mimi, lakini sasa watoto ndio wanakuja kupokea hiyo athari. Kwa hiyo nimekuwa mshiriki wa uovu bila kutenda, bali nimekuwa mshiriki wa uovu kwa njia ya matumizi. Kwa hiyo nimeshirikishwa uovu. Nimeshirikishwa uovu. Nimeshirikishwa uovu. Kwa sababu wakati lile tendo linafanyika, wakati huyo ambaye ni baba ama ni mama ama ni nani, kwa jinsi nilivyokuwa nimeelezea, anapofanya lile jambo, kumbuka mpaka ameenda kuiba, nisimamie kwenye eneo la kuiba, mpaka nimeenda kuiba ama nimeenda kudhulumu, ina maana kuna roho ilinipeleka kufanya hilo. Sasa ile roho hainipeleki mimi kwenda kuiba ama kuchukua ili imalizie kazi pale. Kule ni mwanzo wa kazi yake, ila kuna mwendo wa safari, anaelekea mbele katika safari hiyo. Kwa hiyo mimi ambaye ndio chanzo nitaathiri sasa uzao wangu unaofuata, kizazi kinachokuja mbele, kwa sababu shetani huyo, kwa maana uovu huo, pepo hilo, roho hiyo ilikuwa inalenga huko mbele. Na utashangaa wakati mwingine unakuta inalenga huko mbele, kwa sababu katika familia hiyo utakuta labda kuna kuhani, kuna mtumishi wa Mungu hapo. Kwa hiyo shetani anaposhindwa kujua kutambua ni nani, kwa hiyo yeye hulenga uzao mzima, anaenda kuharibu ule uzao, ili na yule ni ile alofanya Herodi na Farao.
Anaenda kuharibu, kuua watoto wengi akimtafuta Yesu, na huyu akaua watoto wengi akimtafuta nani? Musa. Kwa hiyo unakuta saa nyingine kuna uzao ambao umebeba ukuhani katika familia hiyo. Kwa hiyo anaweza akafanya uharibifu mkubwa ili akijua kabisa hawa wote nimewalenga. Kwa hiyo na yule ambaye alikuwa ndio apatikane katika familia hii, si yumo humu ndani. Kwa hiyo sasa nitaanza kazi yangu ya kumonita. Kwa hiyo sasa unakuta umeshaingiza ule uzao chini ya hemaya ya mkondo wa yule pepo aliyekufanya wewe ufanye hayo, ama aliyemfanya baba yako kufanya hayo, ama mama yako, ama hivyo. Kwa hiyo sasa wale watoto sasa wanaingia tayari moja kwa moja, wameshafunikwa na wameshaingia ndani ya kifungo kile. Kwa hiyo wanaanza kuendeshwa. Kwa hiyo unakuta kwamba dhambi hiyo inawatafuna wakiwa wadogo, inaweza isifanye kazi kwa sababu haifanyi kazi wakiwa wadogo, ina muhula wake. By the way, niseme kwamba wakati tutajifunza, nafikiri nyinyi wa diploma ndio mtakutana na hilo somo, wakati gani la ukombozi. Wakati shetani anamfuatilia mtu kwa sura hiyo, ziko roho ambazo huwa hazifanyi kazi tu kwa sababu zinafanya kazi, zinakuwa na muhula wake wa kiutendaji, na ule muhula unaendana na miaka, na ule wakati ukifika wa muhula ule kutenda kazi, ndipo lile jambo ama yule mtu ama mtoto wakati atakuwa ameshakuwa mtu wa umri wa miaka kadhaa. Kwa hiyo ndio unakuta ile roho inainuka sasa, inaingia kazini. Lakini sio kwamba alipagawa na pepo. Kuna waliopagawa na mapepo, lakini kuna wale ambao unashangaa huyu alikuwa hana hii tabia, lakini sasa ameitoa wapi? Inakuwa kama vile ni vazi limekuja likamvaa moja kwa moja. Kwa hiyo unakuta kwamba ni roho ilikuwa inasubiri wakati wake iweze kuanza kutenda kazi, na wakati wake ulipofika kuingia kazini, ndo anaingia kazini na anaanza kufanya kazi juu ya mtu huyu ama kwa mtu huyu. Kwa hiyo unakuta mtu huyu ameshirikishwa ule uovu, kwa hiyo yeye ni mshiriki pia na anaathirika, ama ni watoto wanaathirika. Sasa utakuta wale watoto kila mmoja anapita kwenye athari za aina fulani fulani katika mikondo ya aina fulani fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nini kifanyike sasa? Natakiwa kujenga, natakiwa kujiengua hapo. Natakiwa kujiengua hapo. Natakiwa kujiengua hapo, lakini kabla sijajiengua kuna vitu nataka tuviangalie ambavyo vinabeba athari ya hayo ambayo, yani yale mapungufu yatakaoonekana kwangu. Katika ni machache tu nimeweza kuyasema kwa sababu ya muda, singeweza kusema yote, na kwa sababu hili somo sio endelevu, linaisha leo. Kwa hiyo inabidi lazima nilikamilishe leo, nisiache kiporo, kwa maana haya machache yaweze kufungua ufahamu wetu. Lakini kuna vitu vichache nataka niviseme na nitakupa na maandiko, uwe haraka sana, uwe very fast kwa ajili ya kuandika ili kusaidie pia katika maisha yako, na pia ujitafute humo ndani, kwa sababu tutakapoenda kuomba basi tujue tutakuwa tunaomba nini. Kwamba watu ambao wameathirika kwa namna moja ama nyingine katika hayo makopo ndio sasa tunaenda kuyatafuta barabarani sisi wenyewe, ambaye ndio tunatakiwa sisi wenyewe kuyashughulikia. Kitu cha kwanza nitajikuta kwamba napoteza ile hofu ya Mungu. Mimi niliyeokoka sitakuwa na hofu ya Mungu ndani yangu. Mimi niliyeokoka sitakuwa na hofu ya Mungu ndani yangu, ambayo utaiandika katika Isaya 66. Sitakuwa na hofu ya Mungu ndani yangu. 66 mstari ule wa pili. Sitakuwa na hofu ya Mungu ndani yangu. Na huo ndio ushahidi kamili kanisa la Kristo leo tunalifahamu na tunaona kwamba tumebeba sura gani. Hofu ya Mungu haipo. Kwa hiyo ni waathirika wa hayo. Isaya 66 mstari ule wa pili. Isaya 66 mstari wa pili, tunajikuta tumeathirika hapo. Inakuwa ni kazi watu mpaka wapigwe na nyundo za neno la Mungu. Hivi watu hawasikii, ukisema nao polepole ndio hawasikii, mpaka ichukuliwe nyundo ya neno ndio watu wanasikia. Tena wanasikia kwa muda, wakiondoka wamerudi wale wale. Ni athari hiyo watu walioathirika na mambo haya, mojawapo aidha ni ya mimi mwenyewe ama hivyo.
Kwa hiyo nakuta kwamba mtu huyu hata akiokoka ndio hivyo. Anasema maana mkono wangu ndio uliowafanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Hatutetemeki tunaposikia neno la Mungu, bali tumekuwa ma-challengers wa Mungu. Yaani neno la Mungu limehakikishwa mara 7, likahakikiwa na yeye mwenyewe. Eti mimi na akili zangu ndogo na challenge neno la Mungu. Nina akili sawa sawa. Alafu tena nasema nimeokoka. Nimeokolewa na nani? Na anasema hapa kwamba mtu ninayemtazama ni yule anayesikia neno langu akatetemeka. Mimi nasikia neno la Mungu alafu mimi naweka mkono kiunoni nasema kwamba hey, naanza kuuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nasema hata kama ni mtumishi wa Mungu, mtu aje akuuliza maswali ya upuuzi namna hiyo, waambie mwelekeze kwa Roho wa Mungu. Si Roho wa Mungu aliachwa hapa duniani? Si aliachwa kwetu na aende kwake akaelezwe na yeye. Anakuja tafuta majibu kwako wewe nani? Na mimi pia natafuta majibu kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa sababu nikikupa majibu utaenda kwa mwingine, wewe ndio ukatafute tena majibu mengine ili uyathibitishe na ya kwangu. Sasa huo mzao katika Mungu hakuna. Hilo ndio kanisa lililoondokewa na hofu ya Mungu. Anakuja kukuuliza sijui nini na nini na nini na nini, maswali ya challenge, mwambie yuko Roho wa Mungu. Nenda kamuulize. Ingia kwenye maombi na ukaseme naye, atakwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikwambia ni sahihi hivyo unavyosema, na uendelee kufanya. Na akikwambia si sahihi, na ukafanya maamuzi ya kuacha. Nisikwambie mimi, alafu ndio ukasema kwamba nilimkuta mtumishi fulani akaniambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Usiniingize, hilo ni neno ndio limesema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa tumepungukiwa na hofu ya Mungu kwa kuthibitisho ya kwamba ni waathirika wa hili ambalo tumejifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. La pili, kanisa limepoteza ibada ya kweli katika roho. Ibada ya kweli katika roho imepotea ndani ya kanisa. Haipo. Tunatembelea ujuzi na sio ibada. Ibada katika roho na kweli. Andika Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 22. Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 22. Anasema, ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, kwa kuwa wokovu watoka kwa Wayahudi. Yesu anajibu, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, kwa maana Baba watafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu anawatafuta watu ambao watamwabudu katika roho na kweli, watu ambao wanaosikia neno lake wakatetemeka ili waweze kuingia katika chumba cha ndani na kuweza kuwa na ibada katika roho na kweli. Wewe unaye challenge, unamchallenge Mungu, huwezi ingia ndani ukapata ibada ya kweli. Wewe unayetembea katika uvivu kwenye wokovu, huwezi ingia ndani ukapata ibada ya roho na kweli. Wewe ambaye humaanishi kwa ajili ya Bwana, huwezi ingia ndani ukapata ibada ya roho na kweli. Huo ni upungufu ambaye ni athari ya mwathirika aliyeathirika katika haya ambayo tunataka kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. La tatu, tunapoteza kweli ya Mungu. Tunapoteza kweli ya Mungu. Kweli ya Mungu tunaipoteza. Andika Yohana 8:32. Tunaipoteza kweli ya Mungu. Yohana 8:32. Kweli ya Mungu inatakiwa iandikwe katika kibao cha moyo wangu, ndipo niweze kumwamini Mungu. Tunaishi katika kutokuamini, pamoja na kwamba tunakiri kwa vinywa vyetu, lakini mioyo yetu iko mbali naye, kwa sababu neno lake halijatuweka huru. Hatujaondoka mahali ambapo tunatakiwa kuondoka. Ndio ile remote control ambayo nimekuwa nikisema. Kwa hiyo kweli ya Mungu inashindikana kukaa ndani ya mioyo yetu. Inakuja inagonga pa pa, inaondoka, inaanguka chini, inakosa sumaku ya kunasa. Kweli ya Mungu inanaswa na moyo wangu, moyo ulio mnyofu, moyo ulio safi. Kweli ya Mungu ikiingia kwa moyo ulio safi, moyo ulio mnyofu, inanasa, maana moyo ulio safi ni sumaku ya kunasa kweli ya Mungu ili ikae ndani ya moyo wangu niweze kuitendea kazi, na ndipo niweze kuwa na ibada katika roho na kweli.
Na ndipo niweze kuishi kwa kunyenyekea mbele zake siku zote. Sitakuwa on and off, on and off, on and off. Hapana. Leo ni rangi nyeupe, kesho nishakuwa blue. Kesho kutwa nimekuwa mweusi, kesho nyingine nimekuwa, asubuhi nimekuwa njano, usiku nimekuwa blue. Hapana. Vazi la kinyonga halikai kwa watu wa namna hiyo. Kwa hiyo hiyo ni athiri ambaye imemwathiri mtu ambaye ameshaathiriwa na haya na hata yale ambayo sijayasema pia. Namba 4, mtu anapoteza ushirika na Mungu. Ushirika unapotea kati ya mtu na Mungu. Ushirika unapotea kati ya mtu na Mungu. Andika Matendo ya Mitume sura ya 2. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari ule wa 42. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42. Na Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9. Biblia inasema, Wakorinto, Mungu ni mwaminifu ambaye mliitwa na yeye muingie katika ushirika wa mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Alituita kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe Yesu Kristo ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Alituita tuweze kuingia katika ushirika wa pendo la mwanawe Yesu Kristo. Na ndiyo maana katika Matendo ya Mitume hii sura ya 2 mstari wa 42 Biblia inasema, nitaanza 41, nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Walidumu pamoja katika fundisho la mitume, waliamini kile ambacho mitume walisema nao. Leo hii waumini, watu, kila mmoja amekuwa Yesu, kila mmoja anaelewa kile ambacho Yesu ndio anachokielewa. Kwa maana yake ni kwamba kila mmoja amesimama katika la kwake yeye. Lakini hawa waliwaamini mitume, waliamini lile neno lililotoka kwa mitume katika ule msingi ambayo walijengwa nao ili waweze kuishi katika wokovu. Wakawa katika ushirika moja, hawakukaa ndani ya kanisa moja. Hawa wana kundi lao, hawa wana kundi lao, wale wana kundi lao, huyu anasema hivi, huyu amenyofoa hivi, anafanya. Hawakuwa na hayo, walikaa wakadumu katika fundisho hilo, kwa maana waliamini na wakapokea na wakaishi katika ushirika walioitiwa. Amina. 5, mtu anapoteza ukaribu wake na Mungu. Sasa hivi vitu tunavitaja na mimi niendelee kujitafuta ndani ya hivi. Napoteza ukaribu na Mungu. Napoteza ukaribu na Mungu. Yohana waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 3. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 3 anasema, hilo tuliloliona na kulisikia twawahubiri na nyinyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na mwana wake Yesu Kristo. Hawa mitume walifundisha wakaelekeza yale ambayo waliyaona na yale ambayo waliyasikia. Kumbuka baadhi yao walikuwa na Yesu, na katika yale ambayo walimuona Yesu na wakasikia akisema na mengine ambayo aliwafunulia pia wakati akiwa ameshaondoka, ndio haya waliwasikizisha watu. Na katika hayo ndio hapo anasema kwamba wamekuwa wakiwasikizisha watu ili waweze kushirikiana nao, wao mitume ambao wanashirikiana na Yesu, ili sisi mitume na nyinyi ambaye tumewavuta tukawaleta Kwa pamoja tuweze kukaa na ukaribu, tukae karibu na Baba, tuweze kuwa na ule ukaribu, kwamba ule ukaribu kwamba mimi nimepokea ni ufunuo, nimepokea, amesema na mimi Yesu, tulikuwa na Yesu akatufundisha. Sasa na wewe nimekuletea hayo, ninakuvuta kutoka huko, usije kwangu mimi, ila nataka ushirikiane na mimi ili sote tuwe na umoja katika tukae pamoja mbele zake Baba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ule ukaribu ambao unaotakiwa kila mtu aliyeokoka awe nao na Mungu wake. Hakuna care of. Wachana leo watu hawawezi kufika mbele za Mungu, wanasubiri sijui mchungaji sijui nani ndio awafikie. Pazia la hekalu lilipasuka wakati Kristo Yesu anatuingiza patakatifu. Kwa hiyo tuna uwezo, tuna kibali, tumeshapokea kutoka kwa Yesu cha kupaingia patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo kazi ambayo tulio nayo sisi watumishi wa Mungu ndio hiyo anayosema Yohana hapa kwamba ni kuwasaidia, kuwapatia, kuwafundisha, kuachilia kile ambacho Bwana anasema ili nikuvute, nikulete katika ukaribu na yeye. Sasa shangaza ni kwamba bado kanisa hata sasa linashindwa kuwa na ukaribu na Mungu. Why? Shida iko wapi? Ni waathirika. Tumeathiriwa kwa vitu namna hiyo mojawapo. Kuna mbegu, kuna chembe chembe za vitu vya shetani ambavyo vimesimama kama vizuizi vya kutuzuilia ule ukaribu wetu sisi na Mungu, kwamba hata nikijaribu kujiachilia vipi kwake, naona nagonga ukuta. Shida haiko kwa Mungu, shida haiko kwa Yesu, haiko, shida iko kwangu, ambaye ndio sasa Bwana ametufunulia hayo ya kwamba shida iliyoko kwetu ni nini tunatakiwa sasa tutakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maombi na kufanya maamuzi ya kujiengua mahali hapa. Kwa hiyo ukaribu wangu na Kristo, ukaribu wangu na Mungu unapotea. Kwa hiyo nakuwa namsikia kwa mbali, namuona kwa mbali, tena kupitia mtu. Lazima aimbe mtu wa sifa hapo, aimbe mtu wa nyimbo ya kuabudu hapo, tena na yeye awe rohoni. Ndio akiimba ndio atanipiga jeki, piga jeki, piga jeki mpaka nitafika mahali. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Natakiwa kuwa na ukaribu na Bwana wangu, ukaribu wa kudumu wa mimi kuwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama ukaribu wangu na yeye umebeba sura ya hii ya matabaka, kwamba ni wa vipindi, ni mtu anayepata homa za vipindi vipindi, ina maana mimi ni mwathirika katika haya ambayo tumeshasema. Haya, tunapoteza la ngapi? La sita. Napoteza nafasi yangu. Napoteza nafasi yangu. Naipoteza nafasi yangu. Napoteza nafasi yangu. Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12. Nitaweza kuzieleza zote hizi? Nitafika tu mahali nitaachia zingine. Yohana sura ya kwanza mstari wa 12 utaandika na Waibrania 11 mstari wa 15. Poteza nafasi yako. Utaandika Waibrania 11 mstari wa 15. Utaandika na Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 29. Kumbukumbu la Torati sura ya 32 mstari wa 29. Utaanza na Waibrania sura ya 11 mstari wa 15. Waibrania 11:15 anasema, na kama wangelikumbuka nchi ile waliotoka, wangelipata nafasi ya kurejea. Kama wangelikumbuka nchi ile waliotoka, wangelipata nafasi ya kurejea. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yaani ya mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Nafasi yetu tunayo ambaye Bwana ametupa na ametutengenezea mji. Ametutengenezea mji ambao ni katika mji huo tutakwenda kuishi.
Katika mji huo tutakwenda kuishi. Hawa taifa la Israeli anaosema habari zao ya Kumbukumbu 32 mstari wa 29 ndio tumesoma sehemu hapo kwamba kile walichokuwa wanafanya walikuwa wanakumbuka walikotoka. Kila wakati wanakumbuka walikotoka. Kitokele wanakumbuka walikotoka. Ndio ikafika mahali mstari wa 29 anasema 32 mstari wa 29 anasema laiti wangekuwa na akili hata wakafahamu haya, ili watafakari mwisho wao. Wao walikuwa wanatafakari walikotoka. Ndio maana kila siku walikuwa wanakumbuka yale. Na huyo ndio mtu mwathirika mwingine ambaye amebeba, yuko ndani ya wokovu, lakini mawazo yake yote yako kwenye msingi mbovu. Kila anapokaa akiishi anawaza tu hayo, anawaza ya kule, anawaza ya kule. Anakaa katika matamanio hayo, lakini akizuia mwili wake. Lakini hatuishi kwa kujizuia mwili, bali tunaishi kwa kuvua ule utu wa kale na kuishi katika ule utu upya, tukibeba nia ya Kristo ndani yetu. Sasa hawa walikuwa wanayatazama ya kule nyuma walikotoka, ndio walikuwa wanakumbuka kila siku. Tumeona katika Waebrania, lakini ndio Biblia inasema katika Waebrania tulivyosoma kwamba tumeandaliwa mji, kwamba hao walitakiwa watazame Kanaani waliokuwa wameshaandaliwa, lakini walisumbua sana na hata hawakufika. Na sisi tunasumbua sana, ndio maana kuna shida ya watu wengi kuto kuingia mbinguni. Neema ya Mungu itutoshe. Ndio hapa anasema kwamba laiti watu hao wangekuwa na akili. Na wacha hili neno la kumbukumbu lituambie sisi leo, laiti sasa na sisi tungekuwa na akili, sisi ambaye ni wazama za leo, ambaye tayari tena wao walikuwa hawana kielelezo, sisi tuna kielelezo ambacho ni wao. Wao walikuwa hawana kielelezo, wao wametoka katika from nothing, Mungu anakuja kufanya vitu kwao, lakini sisi tayari ametutengenezea mahali pa kutazama. Ametutengenezea taifa la Israeli na safari yao wapi tutaangalia. Kwa hiyo lazima tujue ni namna gani ama ni jinsi gani tunatakiwa kuenenda ama kufika. Ndio maana anasema katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Uweza tumeupewa, hakuna kitu kilichofichwa. Yaani ile nafasi tayari tunayo ni ya kwetu, kwa sababu ule uweza wa kufanyika kuwa mwana uko mikononi mwetu, hauko mikononi mwake Yesu. Aliuachilia na uko mikononi mwangu. Ni maamuzi yangu, nataka kuwa mwana kwake, nitakuwa; sitaki, sitakuwa. Kwa hiyo ni maamuzi yangu. Kwa hiyo kupoteza nafasi yangu ya uwana ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio Yesu, na sio mtu, na sio shetani, ni mimi, kwa sababu ni mimi ndo wa kufanya maamuzi, nataka kukaa wapi, nataka kufanya nini. So kama nimeipoteza nafasi yangu ya kukaa hii ya kuwa mwana kwa sababu ya mawazo yangu ninavyoishi yanatazama huko nilikotoka, mimi ni mwathirika katika yale ambayo tumejifunza. Mimi ni mwathirika na natakiwa kutengeneza kitu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay. Na hizi dakika 10 nizitumie, nitakapofikia ndo hapo hapo. Ama zingine nitazisema tu, nitazisema tu, nitazisema, lakini napenda sana mimi kueleza. Jioni si mtanipa nafasi ya kusema? Basi inaobaki nitakuja kumalizia jioni. Na siwezi maliza. Na maombi hayo tutayafanya jioni. Amina. Haya sasa ndo tutayafanya jioni. Haya mengine tutayafanya saa hizi. Wacha nimalizie hili la mwisho, alafu ni tufanye maombi mengine, alafu haya mengine tutayafanya jioni. Nashukuruni kwa kunipa nafasi. Namba ngapi? Namba 7 eh? Namba 7 sasa. Namba 6 tumemaliza nafasi. Namba 7, mtu nitapoteza huduma ya kichungaji kwangu. Nitaipoteza huduma ya kichungaji kwangu. Nitaipoteza huduma ya kichungaji kwangu. Utaandika Nehemia sura ya 4. Taandika Nehemia sura ile ya 4 mstari wa 19. Nehemia sura ya 4 mstari wa 19. Biblia inasema, nikawaambia wakuu na mashehe na watu wengine, kazi hii ni nyingi tena kubwa, nasi tumetawanyika juu ya ukuta, kila mtu mbali na mwenzie. Basi mahali popote mtakaposikia sauti ya baragumu, enendeni huko mkatujie, Mungu wetu atatupigania. Haya ni maneno ambayo walikuwa wanajenga hawa. Sasa Huduma ya kichungaji ambayo nikisema huduma ya kichungaji, Yesu ndio mchungaji mkuu. Kwa hiyo yeye ni mchungi wetu, anatuchunga. Tukizungumza huduma ya kichungaji, sizungumzii huduma ya kichungaji ya mahali, mchungaji mwanadamu. Nazungumzia huduma ya kichungaji ambayo Yesu Kristo ndiye mchungaji wetu mkuu. Na Yesu Kristo kama mchungaji wetu mkuu ana huduma anayotufanyiaga kila iitwapo leo. Ila ni pale nitakapokubali mimi yeye akawa mchungaji wangu. Na ndiyo Zaburi ile aliyoisema Daudi ya kwamba Bwana ndiwe mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu chochote. Kwa hiyo ninapompa nafasi akawa mchungaji wangu, sitapungukiwa. Sasa athari ambayo imekumba kanisa leo, ama sisi ambao ni wana wa Mungu, ni kwamba tumekumbwa na kupungukiwa. Tumepungukiwa kwa sababu Bwana sio mchungaji wetu. Ile nafasi ya uchungaji, yeye kuwa mchungaji kwetu, tumeipoteza. Na tumeipoteza ama hatujaipata kutokana na hayo, kwa sababu yeye huwa, ukisoma ile Zaburi ya 23 ndio inaeleza yote hayo, kwamba katika majani mabichi yeye hunilaza. Kwamba mahali ambapo watu watakapokuwa wanasikia jua kali, wanaona hivi, wanaona hivi, wana hivyo, ile hali ya kusumbuka ndani ya mioyo kwa sababu ya mambo ambayo yanayoendelea, mimi nakuwa nimelazwa kwenye majani mabichi, kwamba yeye ni mchungaji wangu. Kwa hiyo anakea, ananijali, ananihudumia ile ambayo inavyonistahili mimi. Kwa hiyo huduma hiyo ya kichungaji inapokosekana kwa kanisa, ndipo tunapoona kanisa kutawanyika. Na kanisa linatawanyika kwa sababu Yohana 10:10 anasema mwivi haji ila aibe, aharibu, auwe, aibe, aharibu. Kwa hiyo mwivi amekuja kuja akaharibu, na ameiba na ameua na ameharibu, kwa sababu kondoo huyu alikosa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kondoo amekosa nani? Mchungaji. Kwa sababu mchungaji angekuwepo pale wakati adui anapokimbia. Tunaona kwamba Mungu alionyesha mfano huo kwa Daudi wakati dubu na simba walikuja, wale walikuwa ni wararue wanyama wote wawamalize, lakini Daudi alikuwa ni mchungi. Daudi alisimama akawalinda wale kondoo na yeye hakupata madhara, Bwana akamlinda. Sasa tunaye mchungaji ambaye ni Kristo Yesu, ambaye kwa yeye tunalindwa, kwa yeye tunahuishwa. Anasema mstari wa 3, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza. Akiwa mchungaji wangu ataniongoza, sitakimbia kimbia na kurandaranda kama mtu nisiyekuwa na sanduku la posta. Leo niko hapa, kesho niko hapa, leo mimi ni wa huyu, kesho mimi ni wa. Na washangaa watu, mimi ndio maana nawasikilizaga watu na waangalia tu. Mtu anakuja pale, Mungu amenipa neema ya kuja hapa, kuanzia leo nitakuwa na nyinyi. Nasema kweli, roho ni sawa. Utamjua mchungaji wake ni nani utakapomuona amerudi ama ameendelea kukaa, na utamjua ana mchungaji ama hana mchungaji utakapomuona amejisapia tena bila kuaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kama mnanielewa nasema nini? Ehe, na ndio maana mtu usisumbuke. Elewa haya, mtu huyu amepoteza uchungaji, hana mchungaji. Na mtu wa namna hiyo akija ndani ya kanisa, anakuja leo, kesho haonekani, kesho kutwa anakuja, huwezi kumchunga. Wewe uliye mchungaji wa mwilini, wa madhabahu ya mwilini, kwa maana madhabahu tunaosimamia, huwezi kumchunga mtu wa namna hiyo. Huyo ni mbuzi. Maana yake nini? Hana mchungaji. Anayeweza kuchungwa na mchungaji anayesimamia kwenye madhabahu hii ni yule ambaye tayari mchungaji Yesu ni mchungaji wake. Sio kama naeleweka? Sio kukusanya watu tu ukafikiri kila mtu ni mtu anaenda mbinguni. Hapana. Kwanza mchungaji Yesu awe mchungaji wake. Na akisha kuwa mchungaji wake, wewe utaweza kumchunga. Kwa nini? Atasikia yale utakayokuwa unasema yatokayo kwake yeye aliye mchungaji wake. Lakini bila hivyo hamna. Tunawaangalia watu tu wanakuja wanaenda, wanakuja wanaenda, wanakuja wanaenda, wanaangalia, unaona, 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 lakini hawana mchungaji. Na wewe kama uko hapa na umebeba sura hiyo, ni mwathiriwa mmojawapo. Kamtafute mchungaji wako uliko achana naye, ili uweze kukaa kwenye nafasi ya uwana, ndio mbingu utaiona. Kwa sura hiyo mbingu hauendi. Bwana Yesu asifiwe. Na sijakwambia hivyo ili uje ukakae hapa. Nataka umtafute mchungaji Yesu awe mchungaji wako.
Akishakuwa mchungaji wako, mchungaji Dorcas ataweza kukuchunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kinyume na hapo, hawezi, hautawaweza hata ukawafanya nini, watakuchosha akili. Katika njia za haki ataniongoza kwa ajili ya jina lake. Aliye na mchungaji Yesu atatembezwa kwenye njia ya haki, atapita katika haki yake Kristo. Haya mengine tunayoyaokota makopo barabarani hatutayaokota. Sio kila kitu utaona kinafaa kwako. Utafuata nyendo za mchungaji wako. Anakopita ndiko utakakopita. Yeye ndio atakayekuwa anakuongoza katika kila hatua yako. Wachana na leo, kila mtu ana njia yake, anataka kwenda na kukwenda. Kila mtu anajua leo anataka hiki, kesho anaenda hivi. Haleluya. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Huyo ni mtu aliye na mchungaji. Magumu yakija, matetemeko, matikisiko na kila aina ya dhoruba zikimfikia mtu huyo, atarely upon mchungaji wake, ataegemea kwa mchungaji wake. Maana hakuna kondoo ambaye mnyama akifika, sorry, adui akifika hapo, wanaegemea kwa mchungaji wao, kwa sababu wamemwamini mchungaji wao. Na sisi kama Yesu ni mchungaji wako, hautatikiswa. Leo kila mahali kumetapakaa watu wanaosema ni kanisa la Kristo. Kila mahali kumetapakaa watu wanaosema ni wana wa Mungu. Hawajakaa wakatulia, hawajakaa wakafundishwa, hawajakaa wakafundishika, na hawataki kutulia, hawataki kufundishwa, hawataki kufundishika. Lakini kwenye njia ya haki pia hawawezi kupita mahali ambapo ndiko kuliko na jina lake. Anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Utaamini na utamwamini yeye aliye Bwana wako. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Katika ugumu huo huo utaiona faraja yake, maana Roho Mtakatifu atakuwepo katika huduma yake ya faraja akikufariji. Hautawewesuka na dunia nzima ijue kwamba wewe sijui unapita kwenye nini, wewe ni kitu gani. Hautahangaika kwa sababu yeye aliye mchungaji wako anajua kwamba kondoo wangu ana jeraha hapa, na ni jukumu lake yeye aliye mchungaji kuwa dress kidonda ama kuhakikisha kondoo wake amempeleka hospitali, kwa maana ni maombi yatafanyika, ni kitu gani. Sasa leo pru hapa, kesho pru. Leo umekuja hapa tukufanyie maombi, umekuja kwa sababu unataka maombi. Haya, umefanywa maombi, umekuja umeenda, yamekukuta tena kule, ndio unarudi hapa kuja kufanywa maombi. Kama sio umbuzi huo ni kitu gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ni ukahaba ambao hausiokuwa na PO box, na ni watu ambao hawana mchungaji. Sasa watafute watu hao, ndio kanisa la Kristo leo. Ndio nasema kwamba ni kanisa la Kristo. Watu ambao hawawezi kukaa, watu ambao wamekaa wako kwenye on your marks, tayari kukimbia saa yoyote. Wamekaa kwenye kanisa lakini wako on your marks, get ready, go. Akisikia tu filimbi ya shetani imepiga, huyo utamkuta kwa nabii fulani Morogoro. Kesho huyo utamkuta kwa nabii fulani Nigeria. Ujinga gani? Eti unamwacha Yesu Tanzania, unalipa tikiti ya ndege milioni 2 unaenda Nigeria kumtafuta Yesu. Huna mchungaji. Huna nini? Huyu mama huyu hapa, huyu. Yule mama si alikuja kama mzaa, hata sijui wakina nani alimwambia walikutana naye huko njiani wakati tumemaliza darasa. Akaja mama watu na fimbo yake anachechemea. Anachechemea. Tumemaliza na tushamaliza kazi kila kitu. Ilikuwa ni jioni. Akajieleza maskini. Tukaomba naye. Huyu mama hajatoa mguu wake hapa tangu siku hiyo. Si tokea mwaka jana? Tokea mwaka jana. Prayer Summit alikuwepo. Tokea mwaka jana hajatoa mguu wake hapa. Hizo ndio sura za kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ndio sura za nani? Za kondoo. Lakini asiye na mchungaji, hata ukambembeleza hawezi, kwa sababu hana nafasi ya kuchungwa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu, na umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele yote. Kondoo hukaa ndani ya Bwana, ndani ya nyumba ya Bwana. Kondoo hukaa kwa mchungaji wake, akijua kabisa kwamba huyu ni mchungaji wangu, mimi kwenye chakula atanipa, kwenye uhitaji wowote atanipa. Kwa hiyo mahali alikonipanda nitakaa. Sasa ndio maana kuna siku nilikuwa na sikumbuki kama ni kwenye darasa ama ni kwenye nini, nikasema kwamba wewe unapokuwa kwenye madhabahu hii, na siwaambii hivyo kuambia wale ambao sio wa hapa kwamba timuje hapa. Nikasema kama wewe ni wa madhabahu hii, Baraka zako zinapitishiwa kwenye madhabahu hii. Si mnakumbuka nilisemaga hii? Baraka zako zangu zinapitishwa kwenye madhabahu hii, na baraka zangu zimebebwa juu ya kichwa cha mchungaji wangu wa madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu ndio anayeniwakilisha kwa mchungaji wangu mkuu. Sio kuna mtu anaelewa nasema nini? Sasa leo nikiwa hapa, kesho nikawa pale, kesho kutwa nikaenda pale, kesho nyingine nikaenda pale. Ndio pale pale unajikuta kwamba unaingia mahali ambapo sio madhabahu ya Mungu. Tayari wakati uliingia kwenye madhabahu ambayo sio ya Mungu, ulimwacha Yesu nje. Unapotoka unatokea mlango wa mbele unaenda, Yesu huna tena. Maana umebeba vya kubeba, umeondoka, umeenda. Lakini unasema umeokoka. Unaenda unazurura, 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 unazurura. Sifanikiwi, si nini, nini. Nimeshatembea sana, nimepita kila mahali, nimeenda kwa nabii, nimeenda nikaomba, hata kwa fulani nilienda. Hata unafikiri ukitaja yale majina makubwa ndio yanamshtua Yesu? Hayamshtui. Kwa sababu yeye ndiye mchungaji wako. Anataka kusikia ukimtaja yeye. Anataka kusikia ukimpa yeye sifa. Anataka kusikia ukimtegemea yeye. Anataka kusikia kwamba imani yako umeiweka kwake. Amina. Ili yeye sasa apitie pale mahali uliko, kwa huyo mchungaji wako wa madhabahu hiyo, ndio aachilie pale. Sio kuna mtu anaelewa nasema nini hapa? Bwana Yesu asifiwe sana. Na anapopita kuangalia, ana records pia, anaweka records. Sifikiri ni mchungaji mjinga. Ana rekodi zako pia. Kabla hajafanya, anasema malaika, naomba kitabu cha Helena. Anaangalia, ni mwaminifu. Ni mwaminifu kwa mchungaji huyo wa hapo, ni mwaminifu kwa madhabahu hiyo ya hapo. Anatafutwa Helena, anaonekana haonekani, anaonekana ametangatanga, anaonekana sadaka yake haijulikani inaenda wapi. Kwanza fungu lake la 10 ndio halijulikani kabisa, wala hajawahi kutoa hapo. Sasa huyu madhabahu yake ni kwa sababu alivyosema kuhusu fungu la 10 ya kwamba ndio litakalo kuwa linafungua madirisha na milango yetu ya mbinguni, ndio aweze kufungua. Sasa dirisha langu linafunguliwa na nini kama sio fungu langu la 10? Jamani, sio mimi nasema, ni maandiko. Si amesema kwenye Malaki? Msiseme nafanya kampeni, sifanya kampeni ya pesa hata siku moja, ila nakusaidia. Nakusaidia. Kama maana tunataka tutoke hapo tulikoshikiliwa. Kwa hiyo kama mimi nilikuwa ni mmoja ambaye ni mwathirika wa eneo hilo, na leo nitengeneze ili Bwana anirehemu na nianze naye upya. Ananitafuta sionekani. Sasa mlango wake unafungukaje? Lock imebana tena ina kutu. Na ufungua ujulikani uko wapi? Kwa sababu hakuna hata kipengele kimoja cha fungu la 10 ambayo ndio ikafungua yale madirisha na ile milango ya mbinguni. Kwa hiyo utalia, nitalia, ni kweli, na kuja kanisani, ni kweli, ni mwaminifu anafika. Lakini lock yake imegoma kufunguka, haifunguki, password imekataa. Na ukaifungue password yako leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Haleluya. Na tusimame. Amina. Unaona hivi vitu ni vidogo vidogo na vya kawaida, lakini ndio vinavyobeba safari yetu ya mbinguni, na ndio vinavyotutunza. Ndio vinavyotutunza. Haleluya. Hebu utatuongoza kidogo kwenye wimbo wa kuabudu. Hayo nitakuja kuyamaliza jioni. Kuna yale maombi tuliandika tangu juzi, tunataka ndiye tuweze kuyaomba kwa kifupi.
Tufungue Zaburi 9.
Biblia yako Zaburi 69. Zaburi 69, 69. Asante Bwana Yesu. Nakushukuru kwa kuwa ni mwema. Zaburi 69. Zaburi 69, na tukajieleze katika zaburi hii. Sema, E Mungu uniokoe, maana maji yamefika mpaka nafsini mwangu. Ninazama katika matope mengi, pasipowezekana kusimama. Nimefika penye maji ya vilindi, mkondo wa maji unanigarikisha. Nimechoka kwa kulia kwangu, koo yangu imekauka, macho yangu yamedhoofu kwa kumngoja Bwana, kwa kumngoja Mungu wangu. Wanaonichukia bure ni wengi kuliko nywele za kichwa changu. Watakao kunikatilia mbali wamekuwa hodari. Adui zangu kwa sababu isiyo kweli. Hata mimi nalilipishwa kwa nguvu vitu nisivyovichukua. Ee Mungu, unajua upumbavu wangu, wala hukunificha dhambi yangu. Wanaokungoja wewe wasiaibishwe. Kwa ajili yangu Bwana Mungu wa majeshi, wanaokutafuta wewe wasifedheheshwe. Kwa ajili yangu, Ee Mungu wa Israeli. Hapo taja jina lako. Ee Mungu, kwa ajili yangu, Ee Mungu wa Helen, maana kwa ajili yako nimestahimili laumu, fedheha imenifunika uso wangu. Nimekuwa mgeni kwa ndugu zangu na msikwao kwa wana wa mama yangu. Maana wivu wa nyumba yako umenila, na laumu zao wanaokulaumu zimenipata. Nilipolia kuiadhibu roho yangu kwa kufunga, ikawa laumu juu yangu. Nilipofanya gunia kuwa nguo zangu, nikawa mithali kwao. Waketio langoni hunisema, kwa nyimbo za walevi hunidhihaki. Nami maombi yangu na kuomba wewe, wewe Bwana wangu, wakati ukupendezao, E Mungu, kwa wingi wa fadhili zako unijibu. Katika kweli ya wokovu wako uniponye, kwa kunitoa matopeni, wala usiniache nikazama. Na niponywe nao wanaonichukia. Na katika vilindi vya maji mkondo usinigarakishe, wala vilindi visinimeze, wala shimo lisifumbe kinywa chake juu yangu. Ee Bwana, unijibu, maana fadhili zako ni njema. Kwa kadiri ya rehema zako unielekee, wala usinifiche uso wako, mimi mtumishi wako, maana mimi nimo taabuni. Unijibu upesi, uikaribie nafsi yangu, uikomboe. Kwa sababu ya adui zangu unifidie. Wewe umejua kulaumiwa kwangu na kuaibika na kufedheheka kwangu. Mbele zako wewe wako watesi wangu wote. Laumu imenivunja moyo, nami nimeugua sana. Nikangoja aje wa kunihurumia, wala hakuna, na wa kunifariji, wala sikumuona mtu. Wakanipa uchungu kuwa chakula changu, nami nilipokuwa na kiu wakaninywesha siki. Meza yao mbele yao na iwe mtego, naam, wakiwa salama na iwe tanzi. Macho yao yatiwe giza wasione, na viuno vyao uvitetemeshe daima. Uimwage ghadhabu yako juu yao, Na ukali wa hasira yako uwapate. Matuo yao na yawe ukiwa, pasiwe na mtu wa kukaa hemani mwao. Maana wanamuudhi mtu uliyempiga wewe, wanasimulia maumivu ya hao waliowatia jeraha. Uwaongezee uovu juu ya uovu, wala wasiingie katika haki yako, na wafutwe katika chuo cha uhai, wala pamoja na wenye haki wasiandikwe. Nami niliye maskini na mtu wa huzuni, Mungu wokovu wako utaniinua. Nitalisifu jina la Mungu kwa wimbo, nami nitamtukuza kwa shukrani. Nayo yatampendeza Bwana kuliko ng'ombe au ndama mwenye pembe na kwato. Walioonewa watakapoona watafurahi. Enyi mtafutao Mungu, mioyo yenu ihuishwe, kwa kuwa Bwana huwasikia wahitaji, wala hawadharau wafungwa wake. Mbingu na nchi zimsifu, bahari na vyote viendavyo ndani yake, maana Mungu ataiokoa Sayuni. Hapo weka jina lako kwenye Sayuni. Maana Mungu atamwokoa Helen na kuijenga miji ya Helen, na watu wakaa ndani yake na kumiliki. Wazao wa watumishi wake watairithi, nao walipendao jina lake watakaa humo. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi niliye mjoli wako, niliye mtumwa wako, niliyekosa mbele zako kwa yale ninayoyajua na yale nisiyoyajua, kwa yale niliyokumbuka na yale nisiyokumbuka. Yako mambo ambaye nilifanya, na yako mambo walifanya wazazi wangu, na yako mambo walifanya ndugu zangu katika kushirikishana, na yako mambo nilifanya na marafiki zangu katika kushirikishana. Lakini hayo Bwana yamesimama mbele yako kama chukizo, nami Bwana yakanizuilia uwepo wako kunisogelea, na yakanizuilia mimi kukaribia kiti chako cha enzi, na yakanizuilia kuwa na ukaribu na wewe. Bwana Yesu, niko mbele zako, ninaungama dhambi hiyo ambayo walifanya baba zangu, walifanya wahenga, ambao waliuza familia yetu kwa agano walilofanya wao na shetani, na tukajikuta katika mkondo wa agano la damu nimeshirikishwa. Bwana Yesu, niko mbele zako, ninakusihi katika makosa waliofanya mababa zangu wa ukoo wetu, upande wa mama yangu na upande wa baba yangu, ambaye walijishirikisha katika uovu mbalimbali, na katika yale waliofanya Bwana yamenikuta na mimi, maana yametembea katika mkondo wa damu wa ukoo. Leo hii Bwana nimekutikana na hatia inayonizuilia kusimama kwa ujasiri mbele zako, lakini ndiwe uliyesema tusogelee kiti chako cha rehema kwa ujasiri. Leo asubuhi ya leo, mchana wa leo, nasogelea kiti chako cha rehema kwa ujasiri wote, maana ndiko kuliko na damu ya ukombozi, ili damu ya ukombozi iliyomwagika pale Kalvari ikanisafishe, ikasafishe uzao wangu, ikasafishe familia yangu. Niko mbele zako Bwana, ninakusihi kwa rehema zako, ninatubu dhambi yoyote aliyotenda baba yangu na mama yangu na walezi wangu walionilea kwa jinsi yoyote ile, kifamilia na hata katika mahamo ya mjini. Bwana Yesu, ninaomba katika lolote walilofanya nikashirikishwa katika udogo wangu, katika kutokujua, na hata nilipokuwa tumboni, kiko chakula nilikula ambacho kilikuwa si halali, kiko chakula nilikula nikiwa tumboni mwa mama yangu ambacho kilikuwa cha dhuluma, kiko chakula nilikula ambacho hakikuwa kimetakaswa. Bwana Yesu, nikaathirika nilipokuwa tumboni mwa mama yangu. Niko mbele zako, naomba ukanitakase, Ukamtakase, ukanitakase kwa damu yako takatifu, kutokana na chembechembe nilizozibeba kutoka kwenye tumbo la mama yangu na hata kwenye kiuno cha baba yangu, katika uovu wowote, katika mabaya yoyote ambayo waliyafanya na hawakuyatubia. Bwana, niko mbele zako, maana yameathiri maisha yangu na ya ndugu zangu. Niko mbele zako, maisha yangu na ya watoto wangu yameathiriwa. Niko mbele zako, ninakusihi Bwana ukaniondoe katika laana hiyo, katika uovu waliofanya. Yamkini Bwana walichukua pesa za watu, yamkini Bwana waliiba mali za watu, yamkini Bwana walitenda yasiyokubalika mbele zako, ambaye yalikuwa ni machukizo, lakini walifanya kwa sababu ya kunusuru maisha yangu na ndugu zangu. Walijua wanafanya vyema kwa sababu walitazama maisha yetu, lakini Bwana hakuna udhuru kwako, na kwa sababu hiyo nasimama mahali palipobomoka kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya wazazi wangu, katika lolote walilofanya lililosimama mbele yako, ambalo shetani amebeba bango na linaendelea kushikilia familia yetu. Ninaungama Bwana, natubu juu ya dhambi hiyo, naomba ukasamehe Bwana, samehe Bwana, samehe Bwana, rehemu Bwana, rehemu familia yetu katika yale yote yaliyotendeka. Rehemu chakula tulichokula Bwana, ambacho kilikuwa kimebeba dhuluma, masomo tuliyoyasoma Bwana, ambazo karo zilibeba dhuluma, biashara tulizofanya ambazo fedha zilibeba dhuluma, mitaji ilibeba dhuluma. Yesu, turehemu, tusamehe. Tuliona ni kawaida, tulifikiri ni ujanja tulipochukua fedha pasipo idhini ya mwenyewe, tukafikiri kwamba ni ujanja, tukifikiri ya kwamba tumeweza. Wengine wamekufa, wengine hatuwajui, hatujui hata namna ya kuwapata, lakini wewe ni wa rehema, tuko mbele zako, naomba ukatusamehe, turehemu Bwana, chochote tulichofanya ambacho kimebeba pesa ya dhuluma, nyumba tulizojenga kama zilibeba pesa za dhuluma, mavazi tuliyovaa kama yamebeba fedha ya dhuluma, biashara tumefanya kama zimebeba fedha ya dhuluma, vyakula tumekula, tumelisha na watoto wetu kama yamebeba pesa ya dhuluma. Bwana Yesu, tunaomba ukarehemu, tusamehe Bwana. Hatuna mahali pa kurejeshea, lakini Bwana tutakuja madhabahuni pako, tutakuja madhabahuni pako Bwana, tukarejeshe madhabahuni pako, ili Bwana ukatufutie hatia hiyo. Naomba rehema zako kwa ajili yetu Mfalme. Tumegusa hata sisi, tuna mahali tumegusa ambapo ni chukizo mbele zako, tumefanya yasiyokupendeza, tumenyang'anya watu mali zao bila kujua Bwana, tumefikiri ni ujanja, tumefanya kazi za kuajiriwa, hatukutenda kwa haki, lakini tukapokea mishahara. Tulifanya kwa uvivu, tukapokea mishahara iliyo kamili, ambayo tulikuwa waizi katika hayo. Hatukufanya kwa haki, tukapokea kwa haki. Umetuhesabia hatia Bwana. Baba, tunaomba ukaturehemu katika uongo tuliofanya, katika utendaji. Tulibeba dhuluma, tumetembea na dhuluma katika maisha yetu. Bwana Yesu, hatuna haki mbele zako. Ukatupe haki yako, ukatuondolee hatia hii, ukatuondolee hatia hii. Mambo yote yaliyotendeka na sisi ambayo yanasomeka hatia mbele zako, ambayo shetani amesimama nayo kama bango la shtaka mbele zako, leo hii Yesu katufutie kwa damu yako takatifu, kwa ahadi hii tunaoweka ya kuitoa sadaka mbele zako, ya kuitoa sadaka madhabahuni pako, ikiwa ni fidia katika yale tuliyokuwa tumeyafanya. Mengine hatujui hata namna gani ya kuyarejesha, hatujui hata jinsi ya kufanya, hatujui hata thamani yake, hatukumbuki Bwana, lakini wewe ni mwema na wema wako acha uonekane kwetu, maana tunatamani kuingia katika lango lile. Tunaomba Bwana, tunapotoka katika hema yako asubuhi ya leo, hata mmoja asitoke na hatia, bali Bwana rehema zako zikaonekane kwetu. Bwana Yesu, kila kilichotushikilia katika safari yetu ya wokovu leo iwe ni ufungulivu wetu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa Uwezo wako na mamlaka yako, tunafanya maamuzi mbele zako Bwana kugharamia wokovu wetu, ili Bwana ile kazi uliyoifanya Kalvari ikazae matunda siku ile tutakapoingia katika lango lile, katika kila itwapo leo tutakapoweka maisha yetu katika umakini. Roho Mtakatifu, tufundishe namna ya kufanya. Roho Mtakatifu, tufundishe namna ya kutenda. Kwa utukufu wako Baba, twajiweka wakfu mikononi mwako, tunakusihi asubuhi ya leo Bwana, kila mmoja aliyeko mahali hapa Bwana, mkono wako usioshindwa ukapenye rabaseke ya mashanda riposa karamashende rabasa rabasa riposekesha rapasika ya mashanda rasa rabas. Haleluya.